Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Na mpenzi mtazamaji wa Pwani Habari, kuna taarifa inayosema kwamba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ya Zanzibar kufanya kazi taasisi ya CR Hope Foundation inayosimamia skuli ndani ya Zanzibar zinazosemekana kufundisha masomo yanayokwendana kinyume na maadili ya Zanzibar. Kwa mujibu wa barua iliyotiwa saini na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, imesema kwamba kumekuwa na taarifa katika mitandao ya kijamii kuhusu uwepo wa skuli ambazo zinafadhiliwa na taasisi ya CR Hope Foundation zinazotuhumiwa kufundisha masomo hayo kuwa ni kinyume na maadili ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imepokea taarifa hii kwa uzito mkubwa na tayari imeshaanza kuifuatilia kwa umakini wa hali ya juu. Waziri ameendelea kusema kwamba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa sasa inaendelea na kufanya uchunguzi wa kina kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kupata taarifa za uhakika kuhusiana na jambo hili, na mara tu uchunguzi kukamilika, wizara itatoa taarifa rasmi juu ya kadhia hiyo. Barua hiyo kama nilivyokuambia, ambayo imetiwa saini na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, imesema kwamba katika kipindi hiki cha uchunguzi, wizara inatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuwa watulivu na kutoa mashirikiano ya karibu katika kufanikisha kupatikana kwa taarifa juu ya kadhia hii ili serikali iweze kuchukua hatua stahiki baada ya kukamilika kwa uchunguzi huo. Huu umekuwa ni mtihani na umekuwa ni msiba kwa wananchi, si wa Zanzibar tu bali kwa Tanzania kwa ujumla, kutokana na mashirika ya nje ambayo yanaingia hapa kwa ajili ya kutoa ufadhili na misaada mingine, ikiwa ni pamoja na elimu ama misaada ambayo inakwenda kwa misingi ya kibinadamu na badala yake inabadilishwa na kuwa ni chanzo cha ushoga. Hii ni Pwani Habari. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.